Usalama barabarani nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Fortunatus Musilimu amefanya ukaguzi wa kushtukiza katika kituo kikuu cha mabasi jijini Mbeya na kubaini kasoro mbalimbali za kiutendaji miongoni mwa askari wa usalama barabarani wanaokagua magari katika kituo hicho, ikiwemo kutoandika kumbukumbu sahihi za makosa ya madereva.
Wakaguzi wote wa magari ambao walikuwa wanatekeleza majukumu yao hapa, kwa kweli utendaji wao haujaniridhisha. Kwa hiyo nimempa maelekezo kwamba hawa wabadilishwe, wapangiwe kazi zingine na waletwe wakaguzi wengine, kwa sababu inaonekana wengine hapa wamekaa muda mrefu, kuna wengine wana zaidi ya miaka 5, wengine wana miaka 4. Kwa hiyo inaonekana kwamba wameshazoeana na hawa madereva hapa.
Kamanda Musilimu akisaidiana na kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya pia amefanya ukaguzi wa mabasi ya abiria kituoni hapo na kubaini mabasi matano yenye hitilafu mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha ajali ama kuhatarisha maisha ya watu wengine, na ndipo akazuia mabasi hayo yasianze safari mpaka yafanyiwe marekebisho, na ndipo atakaporuhusiwa kuondoka na abiria kituoni hapo.
Tumebaini jumla ya magari 5 ambayo tumeona kwamba kutokana na mapungufu ya hayo magari tumeyang'oa namba na tumeyasitisha yasiendelee na safari.
Ametuachia sasa kama kamati kuendeleza huu mfumo kuweza kupunguza ajali katika mkoa ambao utasaidia pia kuweka rekodi nzuri katika taifa.
Zoezi lililofanyika leo ni kuwakumbusha madereva wetu ambao wanaendesha mabasi kutoka kwenye kituo hiki kuweza kuzingatia usalama wa chombo ili aweze kufika salama, kuwafikisha abiria wetu salama. Cha kwanza, dereva lazima ahakikishe kwamba chombo chake kipo vizuri kwenye mfumo wa breki, kwenye matairi na bodi zima la gari.
Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha mabasi jijini Mbeya, naitwa Emmanuel Lengwa wa ITV.